Ni jukumu la nusu fainali ambayo ni kesho kutwa Jumatano.
Fainali. Kutwa Jumatano hiyo.
Sawa? Haya, unalipi bwana Ahmed la kumuuliza? Maana Ali ndio huyo, Sheikh Ali.
Kabla hajaniuliza bwana Ahmed, jambo la kwanza ni kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Azam Football Club kwa mafanikio ambayo
Ehe, ndio. Ehe. Ah, mnawapongeza eh? Nimeona hata Simba wenyewe wamewapongeza. Nimeona Ahmed Ali amezungumza hapa.
Ndio.
Ehe, na nyinyi mnawapongeza pia.
kabisa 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 kwa matokeo ya jana.
Ehe.
Sio kama wachambuzi ili mmeliona vizuri, mmetazama future.
Ndio.
Kwa matokeo ya jana, maana yake Dunduka Football Club ameshapoteza ngao ya jamii ya msimu ujao.
Ehe. Mhm. Mm. Mhm.
Maana yake
Ah, yani amkutani naye kwenye ngao ya jamii.
yani hawezi kulipata. Kwa msimu ujao mataji aliyobakiwa nao yeye ni Mapinduzi, Super Cup ya Dunduka, huko kwingine hamna.
Ligi kuu.
Ligi kuu wapi sasa? Ligi kuu wapi?
Si bado haijaanza.
Kwa hiyo ngao walikuwa wanaivizia pia haipo msimu ujao. Kazi nzuri ya Dube hiyo.
Yaani bwana Ali Kamwe anaonekana raha kweli kweli bwana.
Washapoteza taji, yani msimu hujaisha na msimu ujao washakosa.
Eh?
Bwana.
Eh?
Jaji, uliliona hilo?
Kazi hii kali ya mwaka.
Ulilifikiria hilo? Yaani kuna timu haijamaliza msimu, imemaliza sifuri. Hakuna. Na msimu hujaanza washapoteza moja.
Ehe.
Unajua Kamwe, wewe bwana, ukiacha Yanga, ukiacha Simba, wewe bwana rafiki yake Ahmed Ally.
Ehe. Mm. Wewe unajua ni nyie marafiki unajua.
Jana anasema usingizi unakuja unakata.
Ndio.
Eh.
Jana mimi
Kuna wakati unatakiwa uweke pia urafiki mbele.
Mm.
nimetumua picha bwana alikuwa anachezea kamba uwanjani. Uliona ile picha?
Niliona.
Nikasema naombeni taarifa ndugu yangu yuko wapi?
Eh?
Alikuwa anachezea kamba. Na unajua kamba ina mambo mawili.
Ndio.
Bwana.
Mtu anaweza akaenda hotelini vyumbani mkashangaa akaenda kulala, kumbe kaenda kutafuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Da.
Bwana wewe.
Ndio maana nikamwambia nilimuona ndugu yangu anachezea kamba. Unajua ilifika hatua ndugu yangu yule
Mm.
yani akarudi utotoni.
Mm.
Unajua yani Dube akamrudisha utotoni.
Mm.
Akafungua kamba za viatu akaanza kujifunga mkononi yeye. Akaanza zinachezea maskini ya Mungu.
Na unajua pale alipokuwa anachezea kamba alikuwa anawawaza watu kama kina Ali Kamwe, hapa natokaje hivi kwa maneno yao haya.
Hivi. Ndio maana mimi nimeanza kutangulia kusema huyu bwana rafiki yako. Yaani kuna wakati umfikirie.
Hasa bwana mimi natembeaje?
Kwani mimi nimemtuma shehe?
Unajua inawezekana leo Ahmed Ally leo atoke leo.
Kabisa.
Leo atakuwa yuko nyumbani tu.
Aende wapi?
Leo ataenda wapi?
Aende wapi?
Hapana. Wanakwenda kupokelewa mashujaa.
Wapi?
Watapokelewa airport.
Hapana bwana.
Wamekufa kiume 2-1.
Ah, bwana wacha maneno bwana.
Sio kweli.
Lazima watu waende na maua, wakapewe maua yao.
Wewe akitoka airport yule ni nyumbani tu kwenda kujifungia.
Kaka, walikufa Moroko wapewa maua.
Hmm?
Kafa Mtwara pewe tena maua.
Mhm. Mm.
Unakufa kiume na ngwanda?
Mm.
Bwana.
Tena kwa tabu. Maulid. Bwana, wananchi tuna raha sana na tuna raha kwa sababu
Bana mna raha Wapinzani wenu Marumo kwanza wanakujaje? Wanakuja lini?
hawa Marumo shehe
Mm. Na niona kama walikuwa wanacheza mechi weekend hii
wamecheza mechi juzi na
Wanakipiga.
Juzi au jana na Mamelodi.
Mamelodi.